Habari, naitwa Joas Dioniz. Leo nitaelekeza namna ya kurudisha faili pamoja na folder ulizozifuta. Unaweza kuwa umezifuta kwa bahati mbaya au ulizifuta kwa kukusudia, lakini ukataka sasa uzirudishe tena uzitumie. Jinsi ya kurudisha, kwanza unatakiwa uwe umeshafuta hicho kitu ambacho unataka ukirudishe. Kwa mfano, mimi hapa na folder yangu naweza nikaifuta kwa njia mbili. Njia ya kwanza ya kufuta, nitaichagua folder langu ambayo nataka nilifute, nitalibonyeza folder langu, alafu nikishalibonyeza nitaenda kwenye keyboard nitatafuta button hapo imeandikwa delete. Nikishaibonyeza delete inamaanisha folder yako itafuta. Lakini njia ya pili ya kufuta, uta right click folder au file ambayo unataka ulifute. Kisha right click, utashuka kwa chini kabisa, kuna sehemu imeandikwa delete. Kwa hiyo hiyo sehemu ndio unaweza ukafanyaje, ukafuta folder yako, na ukibonyeza kwenye delete hapo itakuletea kibox ambacho kitakuuliza kwamba una uhakika unataka kufuta folder lako. Sema yes, inamaanisha itafuta folder. Ukisema no, inamaanisha folder lako halitafutwa. Kwa hiyo nikisema yes, folder yangu tayari imefutwa. Na kitu chochote ukijifuta kwenye kompyuta, iwe ni faili ama ni folder kwenye kompyuta, huwa kinakwenda sehemu inaitwa recycle bin au ndoo ya uchafu, ndoo ya takataka. Kwa hiyo ndio kinakwenda kinahifadhiwa huko, na huko hakitoki mpaka pale utakapokuja uka ndoo yako ile ya uchafu sasa ukaitupa au useme ukaidamp kwenye gari la uchafu ikaondoka nalo. Sasa kwenye kompyuta ndo kuna kitu kinaitwa dustbin ambayo ni ndoo ya kutunzia uchafu. Kwa hiyo nikitaka sasa kurudisha folder yangu ambayo nimelifuta, aidha ni mtu mwingine labda aliingia akafuta, au mimi mwenyewe nilifuta kwa kukusudia, sasa ila kuna kitu tena nimekikumbuka na kihitaji kwenye ile folder au kwenye ile file ninahitaji. So nitaenda sehemu ambayo imeandikwa recycle bin na nitaifungua. Nitaifungua either kwa ku double click, yani nita double click hapa kwenye recycle bin, au nita right click kwenye mouse yangu alafu nitasema open. Ukishasema open, ndoo yangu ya uchafu tayari imeshafunguka na folder ile ambayo imefuta imeweza kuiona. Sasa nataka nirudishe. Kwa hiyo ili kuirudisha, ili utalichagua hilo folder lako. Ukishalichagua utakuja hapa sehemu kwenye tab hapa juu kabisa imeandikwa restore this item, yani kwamba kurudisha hiyo item au hilo folder au hilo file sehemu ilipokuwa. So kitu hicho ambacho kitafanyika hapa. Lakini pia kama kwenye ndoo yako ya uchafu ushakuwa na vitu vingi na unahitaji sasa uvitoe vyote vitu ambavyo vipo kwenye dustbin. Kwa hiyo ambacho utakifanya, utakuja sehemu hii kwenye tab hapa imeandikwa empty the recycle bin, yaani kwamba sasa ifanye ndoo yako ya uchafu isiwe na kitu, yani kama limepita kwenye gari la uchafu, unachukua ndoo yako unaenda unaweka kwenye gari la uchafu, ndoo yako ile inabaki haina uchafu tena. Kwa hiyo unasubiri uchafu mwingine ukitupa mule ili ijae tena, likipita gari la uchafu unatupa. Ndio hiki ndio ambacho empty recycle bin. Na ukishasema empty recycle bin, inaonyesha hilo faili lako au folder yako forever hautakuja kuiona, na ndio utakuwa umejifuta kabisa kwenye kompyuta yako, halitakuwepo. Lakini kama unataka urudishe ilipokuwa, kwa mfano ile folder yangu ilikuwa kwenye desktop, nataka irudishe kwenye desktop, hapo unaweza ukaangalia kwenye desktop yangu hapo hamna chochote. Kwa hiyo nikitaka nirudishe sasa, inamaanisha nitachagua folder langu alafu nitasema restore this item, nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza hapo, tayari unaweza ukaona folder langu lime kwenye desktop. Hivyo ndivyo ambapo unaweza ukarudisha faili pamoja na folder ambalo umeifuta kwenye kompyuta yako. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia endelea kufuatilia video zangu za elimu juu ya kompyuta. Usisahau kusubscribe katika channel yangu kwa jina moja tu la Joas Dioniz. Lakini pia kama una swali, una tatizo kwenye masuala ya kompyuta, unaweza ukanicheki kwenye namba zangu ziko kwa hapo chini, kubonyeza kwenye information hapo karibu na button ya kusubscribe kuna namba zangu za simu, kuna akaunti yangu ya Facebook, akaunti yangu ya Twitter, unaweza ukanicheki. Asante.